Mpira hauishi mpaka filimbi.
Kadi nyekundu siku ya jana.
Na sasa dakika za mwishoni. Yeah.
Mabao 48, asisti 10 na
Yule anabakia kama mfalme.
wanakwambia UEFA sio ya kwao.
Wanaanzia pale walipoishia.
Unachohitaji kukifahamu, mpira ni dakika 90. Nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV ndani ya Sport Recap. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Joakim Mushi atakuwa hapa kwa ajili ya kukupitisha kwenye chambuzi mbalimbali. Na hapa ni upande wa kimataifa, kubwa zaidi ni UEFA Champions League ambayo kwa siku ya jana iliendelea, lakini juzi ilianza rasmi. Tunarejea muda si mrefu. Usiku wa jana ligi ya mabingwa barani Ulaya ulirejea tena. Kubwa zaidi, watu wengi walitizama michezo mitatu ambayo ndio ilikuwa mikubwa. Joakim Mushi.
Yeah.
Watu wengi zaidi macho yaliyoangazia sana Chelsea, mabingwa wa dunia ngazi ya vilabu ambao walicheza na Bayern Munich, lakini watu wengi walienda mbali kumwangazia bingwa mtetezi Chelsea, I mean PSG atafanya nini mbele ya Atalanta, lakini wengine wakaenda kwa mabingwa wa ligi ya Uingereza ambao ni Liverpool wenyewe waliocheza na Atletico Madrid.
Yeah. PSG. Hey. Yeah. Atletico Madrid.
Moja ya michezo ambayo Mushi naweza nikasema ilikuwa navuta ni kuvute ni Liverpool pamoja na Atletico Madrid.
Yeah.
Dakika za jioni kabisa unamuona Liverpool anaenda kudraw, lakini wachezaji wake walivyokaa imara baada ya sabu ambayo ilifanyika wakaweza kupata goli dakika 90 kwa ile ya nyongeza, zile mbili zilizoongezwa kule wakapata goli.
Yeah. Yeah.
Tuanze kwenye upande wa Liverpool ambao ni kwa msimu uliopita sikuona mafanikio makubwa aliyofanya kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini msimu huu naona wameanza vizuri, 3-2 wameruhusu mabao mawili.
Liverpool kwa hizi mechi tano, naweza nikasema mechi tano za mwisho kabla ya kukutana na Atletico Madrid, wamekuwa ni watu ambao wanashinda dakika za jioni, sijui unanielewa. Rejea mechi ya EPL dhidi ya Burnley, dakika ya mwishoni penalti, Salah ndo anascore na Liverpool wanaibuka ushindi. Lakini mpira ndivyo ulivyo. Mpira unaambiwa mpira hauishi mpaka filimbi, sijui unanielewa. Yaani hata kama imebakia sekunde, we cheza mpaka ipigwe nini? Filimbi. Ndio kitu ambacho wanakifanya Liverpool. Kwa mchezo wa jana ulikuwa mgumu. Tumeona Liverpool walipata magoli mawili kupitia kwa Robertson na Salah, lakini dakika za jioni kabisa Van Dijk anakuja na score na kuwapa ushindi kabisa.
Yeah.
Lakini pia hutoacha kuwapongeza Atletico Madrid au hutoacha kumpongeza Llorente ambaye aliscore naye magoli mawili.
Yeah.
Kwa hiyo inakuonyesha ni mpira wa aina gani, na uzuri tunamjua Diego Simeone ni kocha ambaye ni mbishi mtata na sahi, kwa sababu unaona tu ile goli moja la Llorente baada ya kuingia alishangilia kama yeye ndo anaongoza, sijui unanielewa.
Na ana kadi nyekundu siku ya jana. Yeah.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye yani ile mechi huwa inamchukua hadi yeye na yeye huwa sometimes anafeel kama yupo ndani ya pitch.
Anaingia ndani ya pitch.
Yeah, kwa hiyo mimi naona ni mchezo mzuri ulikuwepo, lakini kwa timu ya Liverpool wana kitu cha kujiangalia. Kwa nini michezo mitano hii wanapata ushindi dakika za mwishoni? Je, ukikutana na timu ambayo inaweza kushikilia bomba, chochote kinaweza katokea. Na tukumbuke Liverpool ndio mabingwa wa EPL, kwa hiyo wana kitu cha kufanya cha ziada. Lakini kwa mchezo wa jana ulikuwa mzuri ya, na hapa sasa ndo inabidi sasa watu waelewe kwamba mpira hauishi hadi filimbi. Sio dakika tu 90 zimefika mpira, filimbi ya mwisho ndio kitu ambacho wanatuonyesha Liverpool.
Yeah.
Na Liverpool tukumbuke sio mara yao ya kwanza kufanya vitu kama hivi.
Yeah.
Liverpool tukumbuke, turudie finali ya nadhani ilikuwa ni 2005 dhidi ya walikuwa na AC Milan, mpaka half time walikuwa washafungwa goli 3, lakini wakarudi wakafanya comeback wakashinda. Kwa hiyo mpira ni filimbi.
Ya mwisho ya yule refa ambaye anaamua.
Yeah. Mwamuzi, yeah.
Umemwongelea Mo Salah ambaye ni moja ya wachezaji wanafanya vizuri. Msimu uliopita ligi ya Uingereza alikuwa ni top scorer.
Yeah.
Lakini kwa upande wa klabu ya Liverpool yeye ndo anayeongoza kwa kufunga magoli kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Yeah.
Mabao 48, asisti 10 na yani zinaenda kwenye 10 na unamuona wapi kwenye tumuongelee sasa kwenye hizi mbio za ligi ya mabingwa barani Ulaya, kwa sababu ukiangalia siku ya jana pia naye ameweza kufunga na yeye ndo anayeongoza kwa upande wa magoli kwenye kikosi cha Liverpool.
Yeah. Da, yule anabakia kuwa kama mfalme King Salah wenyewe wanamuita. Ni mtu ambaye ameibeba Liverpool mabegani mwake hata msimu uliopita ubingwa hutuacha kumtaja Mohamed Salah. Unaona Mohamed Salah mechi ambazo anakosekana, unaona Liverpool jinsi wanavyo struggle. Lakini sasa hivi wamemuongeza mtu kama Isak, chochote kinaweza katokea. Yep.
Tukiachana na upande wa Liverpool pamoja na klabu ya Atletico Madrid, tuangazie mabingwa wa dunia kwa ngazi ya vilabu.
Naam. Naam.
Chelsea wanakwambia UEFA sio ya kwao wenyewe waende kufanya kilio. Unakubaliana nao? Ukiangalia ile mechi ya jana si kuona activity yoyote ambayo Chelsea waliweza kuifanya ikaenda kuwapa matokeo.
Ah,
Bao pekee la ambao la Kopama niseme kama walitosheka hivi, lakini wenyewe sijui walijiweka kwenye hali gani.
naam. Da. Ah, hamna, ujue ligi ya Ujerumani, yani unapoongelea ligi ya Ujerumani lazima umtaje Bayern Munich. Bayern Munich wamekuwa ni timu ngumu, sio kwa Chelsea tu. Na mechi ya jana ilikuwa ni kama ya kisasi. Tukumbuke hawa wa Chelsea walishaenda kuchukua ubingwa pale pale Allianz Arena mbele ya hawa Bayern Munich. Goli la Drogba anasalisha dakika za jioni, wanaenda kwenye matuta. Ilikuwa ni Chelsea mbovu ya Di Matteo.
Yeah.
Sijui unanielewa, lakini kwa mechi ya jana tumeona Harry Kane hana huruma, japokuwa ni Waingereza wenzake, lakini aliwaadhibu.
Hana.
Lakini pia tumpongeze bwana mdogo Cole Palmer kwa sababu katoka kwenye majeraha juzi tu, lakini uwezo ambao anauonyesha.
Yeah.
Na Chelsea pia ni timu bora. Yaani kwambie kitu Neema Kayugwa, Chelsea wana watu. Yaani ukianza kumwangalia mchezaji mmoja mmoja wewe mwenyewe unaogopa. Ila tu inatokea ule ni mchezo waliwaiwa. Na hata ukiangalia goli ambalo anakuja anafunga goli la tatu nani Harry Kane, ni goli ambalo yeye mwenyewe ni yaani unaweza kusema ni jitihada za mchezaji mwenyewe, sio kwa timu.
Za mchezaji sio kwa timu.
Kwa hiyo mimi naweza nikaamini kwamba Chelsea jana walikuwa kwenye mchezo, lakini huwezi sema mchezo mzuri, ila walizidiwa tu na Bayern kwa sababu Bayern pia walikuwa na advantage ya kuwa nyumbani.
Moja ya magolikipa wa zamani wa Chelsea baada ya mechi ya jana Chelsea kupoteza, aliweza kuandika kwamba mtamkumbuka sana Madueke kwa kumuuza.
No.
Sasa hivi mmesajili vijana, ina maana watu bado hawaamini katika vijana kuipa mafanikio Chelsea. Unaliona hilo kweli?
Ah, ule ni mtazamo kwa sababu unaona Madueke hata ukiangalia msimu uliopita namba zake ndani ya Chelsea hazitishi sana, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi naona tu ni mawazo yake na huwezi kumkataza mtu kuongea kile ambacho ana feel, sijui unanielewa. Yeah.
Kwa upande wako mimi naamini kwamba Chelsea wamefanya sajili bora sana msimu huu. Na ukiangalia moja ya nafasi ambazo wamewapa vijana wanazidi kuonyesha.
Yeah.
Mwanzo mbaya ambao wameanza nao, tuangalie watafanya nini mbeleni, kwamba watafika pale ambapo walifika msimu uliopita wa ligi ya mabingwa barani Ulaya au vipi. Lakini mbali na upande wa Chelsea pia kuna bingwa mtetezi PSG.
Yeah, PSG.
Alo, bao 4 hata kuruhusu bao lolote.
Ah, PSG na nataka nikwambie wanaanzia pale walipoishia, sijui unanielewa.
Atalanta.
Angalia the way wanavyocheza, angalia muunganiko wake, japokuwa walikuwa wanamkosa Dembele, lakini huoni pengo lake. Wakina Bakora, wakina Kvaratskhelia wanakupa kile kitu ambacho mwalimu mwenyewe anakitaji. Angalia wakina Vitinha, wakina Fabio Ruiz, kazi kubwa wanaoifanya huku pembeni unamkuta Mendes bado yupo kwenye ubora wake, sijui unanielewa.
Yeah.
Wakina Hakimi bado wapo kwenye ubora wao. Kwa hiyo mimi naona PSG bado wana timu nzuri, yani timu yao haijabomoka sana, yani timu yao bado iko vile vile tu, labda aliondoka ni Donnarumma tu, sijui unanielewa, lakini She ni yule yule, kanzu mpya. Yeah, yani kanzu tu, ila She ni yule yule.
Nimebadilika.
Yeah.
Moshi, PSG ni moja ya timu ambazo mi naweza nikasema bado zina nafasi ya kwenda kulitetea kombe lake. Mwanzo mzuri unaanza jinsi ambavyo umeanza hatua moja.
Yeah.
PSG bao 4 kwa Atalanta, moja ya timu ambazo naweza nikasema ni ngumu kwa sababu zinatoka kwenye ligi ngumu, lakini walikutana na PSG ambayo wenyewe akilini mwao inaanza lile kombe tusipeleke kwa mtu mwingine.
Yeah. Sure.
Umeona? Lakini ukiangalia kwa upande wa Chelsea ambao na wenyewe pia walipoteza siku ya jana, mwanzo ni mbaya, lakini pengine huko mbeleni tutawaona wakifanya vizuri.
Sahi.
Watu wanasubiri game zinazoendelea, lakini kubwa zaidi watu wanamwangazia PSG, Chelsea na Liverpool wataenda kufanya kitu gani. Jana kuna mtu nilikaa nikamuuliza unamuona wapi Chelsea, akaniambia hafiki popote.
Ah, Chelsea anatoboa.
Hafiki. Anatoboa mwisho.
Yaani ya kwa sababu kwa mfumo wa sasa hivi wa UEFA jinsi inavyochezeka ni mfumo ambao naona unatoa advantage kwa timu yoyote, kwa sababu tukumbuke hapa timu nane moja kwa moja zinaenda 16 bora, zinasubiria zile nane ambazo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa Chelsea kwa sababu mechi nne zote nyumbani na ugenini nane, na maana nne nyumbani nne ugenini, sidhani kama Chelsea anaweza akapoteza mechi zote.
Zitacheza playoff.
Kwa hiyo mimi na imani na Chelsea. Kuna wachezaji wazuri sana Chelsea. Yaani leo nikimwambia Kayugwa, mchezaji ni mbaya Chelsea yule.
Ehe.
Ni nani mniambie?
Hakuna.
Wakina Garnacho ni mbaya?
Hapana.
Haya, Joao Pedro ni mbaya?
Tusubiri muda. Tusubiri muda mwisho utaongea, kwa sababu vitu vingi vinaonekana na sasa hivi mpira ni unachezwa sehemu ya wazi kabisa, kila mtu ana uwezo wa kuuona.
Sahihi. Sahihi.
Mimi ni Neema Kayugwa, Instagram utanipata kwa jina la Neema Kayugwa 5 utaandika. Lakini nilikuwa na Captain Joakim Mushi, Instagram unapatikana kwa jina gani?
Naam. Jina hilo la Joachim Mushi, Joachim, maana mwingine anaweza kaandika ile Joachim ya Kiswahili, ni Joachim Mushi.
Mushi.
Yeah.
Sawa, tunafika tamati ya Sport Recap ya FGA TV na hapa ilikuwa ni upande wa kimataifa. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya FGA TV.